Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ameidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuwania ugavana katika kaunti ya Nairobi. Sakaja anayewania kwa tiketi ya chama cha UDA ameahidi kuboresha utoaji huduma katika jiji la Nairobi.
Baada ya sintofahamu kugubika chama cha UDA tawi la Nairobi kwa saa kadhaa, hatimaye tume ya IEBC imemuidhinisha seneta wa Nairobi Johnson Sakaja kuwania ugavana katika kaunti ya Nairobi. Sakaja ameahidi kuboresha huduma na kuinua hadhi ya jiji la Nairobi.
We've had all that fuss that has been going around about qualifications. I am sufficiently qualified to run for Nairobi. The documents I've presented are the same documents I presented 5 years ago when I vied for senator. I'm still the same Sakaja, and everything is verifiable.
Esther Thairu Waringa vilevile aliidhinishwa kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi kama mgombea huru.
It has been labor intensive from the word go, from the beginning when we began this journey as independent, very difficult. Collection of the IDs, copies of IDs, then putting in the Excel sheet.
Huko Murang'a, Seneta Irungu Kang'ata ambaye alikabiliwa na masaibu sawia, hatimaye aliidhinishwa na IEBC kuwania ugavana katika kaunti hiyo.
We are happy despite efforts by our detractors to bar Dr. Winnie from being part of us, that will not succeed.
Seneta wa Migori Ochilo Ayacko pia alipata idhini ya IEBC kuwania ugavana wa kaunti hiyo kwa tiketi ya chama cha ODM.
Our first agenda is good governance that establishes an efficient and effective government.
Wengine waliopata idhini ya IEBC kuwania ugavana ni pamoja na Patrick Ole Ntutu wa chama cha UDA anayewania kiti cha Narok. Wengine walioidhinishwa na IEBC ni Mwenda Gatabaki wa chama cha Safina ambaye ndiye mgombea pekee wa kike wa ugavana kaunti ya Kiambu.
My nomination is a big success for the women of Kenya. When we started this journey, we were about 26 counties. 26 counties had women running for governor positions. Right now, we are about 9.
Patrick Wainaina maarufu Jango wa Kiambu pia aliidhinishwa.
There have been so many independent candidates who have been able or who are capable and much better probably than the people who are sponsored by the parties. But these people, they have been locked out.
Naye Francis Kimemia aliidhinishwa kutetea kiti chake katika kaunti ya Nyandarua kwa tiketi ya chama cha Jubilee.
Bakisha miaka 5 peke yake katika hii kaunti. Najua kwamba wananchi wa Nyandarua watanipatia hiyo round 2 niweze kumaliza miradi ambayo nilianzisha.
Wakati huo huo, Mwitaliano mwenye uraia wa Kenya Franco Esposito ni miongoni mwa wawaniaji waliopata idhini ya kuwania ugavana katika kaunti ya Kilifi akiwa na mgombea mwenza wake Samuel Karisa.
I will ask for more on top of the vote. I will ask you to spouse my vision, which will create a better future for your children, a county that provides excellence in education for all children of Kilifi County.
Nancy Okware, Darubini.